Kando kando ya barabara ya Ngong jijini Nairobi, tunakutana na wanawake hawa wawili katika pilikapilika zao za kila siku. Wanashughulikia kukarabati gari. Kwa Anne Wali, hii ni kama ndoto iliyotimia. Wazo la kuanzisha gereji ya Chicks lilimjia wakati wa janga la Uviko wa 19 ambalo liliathiri ajira nyingi.
It came also with the challenge of you want to take your vehicle to the garage, but the comfort of which garage to take and where the garages are located that are more or less affordable, where you had to go to. As a lady, it was not a very comfortable environment.
Je, ni nini hasa kilipeleka wazo hilo?
Creating a safe environment for the ladies, somewhere they can actually come and work, because when kuna their mothers, so having somewhere they can come and kuna security. The environment is very good, it has security, kuna facilities, they are safe for them, so create your environment safe for a lady to work in.
Anne aliwalenga wanawake katika kuwapa njia mbadala za kujitafutia riziki na kuwa na upekee katika ushindani wa kazi.
Most of them are actually having interns, considering to may have 9, 10, now say 11 interns, and they are all ladies in the industry. We consider it a win, meaning there are people who are getting into the industry, meaning it's not something that is going just to die.
Lydia Kaburu ni fundi wa magari, mmoja walionufaika na mpango huo ulipoanzishwa.
Chuma na chuma iki.
Lydia, mama watoto wawili, anasimulia changamoto alizopitia licha ya mapenzi yake ya kusomea uhandisi makanika.
Hii ni field ya wanaume. Actually ni kuanga dem peke yangu. Because nakumbuka hata back college I was the only lady in the class. So nilipambana, so nilikuwa nishazoeana nao. Lugha zao pia nilikuwa nishazoea. So kuingia jua kali sikuona anything difficult sababu kuwork na wanaume, because nilianzana nao from high college. So kufika pale, okay, challenges ziko. Unakuta unajua saa pale garage ni ya wanaume, unakuta kama washrooms hakuna za ladies. You have to share with them.
Kulingana na Lydia, ilimchukua miaka kadhaa kukubaliwa kama mwanamke katika tasnia inayotawaliwa na mwanaume. Taswira hiyo ilimpa msukumo wa kujiunga na gereji hii. Mojawapo ya changamoto ya biashara hii, kwa mujibu wa Anne Wali, ni kwamba licha ya kufikia matarajio ya wateja, bado wengi wanatilia shaka wanawake kumudu hii.
Kuna time we had a lot of curious people just come in, yeah, so they were just coming into ladies garage. Tumekuja kuangalia kwanza our ladies ni kina nani hao wana ati wanasema ni mechanics. Hapana, mimi sidhani. And then we had a lot of flex of men coming in. So wanaangalia ladies ati mechanics, uongo, hawezi fanya kitu kwa gari.
Akiwa ndiye mwanaume pekee katika gereji hii, Peter Nyawaka mwenye umri wa miaka 30 anaeleza kuwa alijiunga na mpango huu ili kusaidia majukumu yanayoonekana mazito kwa wanawake, hasa ubebaji wa vipuri na vifaa vizito. Peter hana majuto yoyote ya kufanya kazi na wanawake.
Unapata customer new anakuja kwako, anapata wewe peke yako uko na wasichana. Atakuwa ukimfanyia kazi aende, atakuwa interested tena kurudi kuona kweli ni wale wasichana walifanya ama ni huyu ndiye alikuwa anafanya. So unapata wana continue kurudi na wanaleta wengine, wanasema twendeni wakonionyeshe garage penye wasichana wako na wanafanya kazi mzuri. Alafu pia tena unapata mtu kazi gari limemsumbua akakuwa referred kwetu. Tukienda tunaenda na tukiwa team of ladies, mi peke yangu ndio mwanaume. So wanashindwa wanawake watafanya, kwa pia we tupatie tu muda utaona.
Gertrude Burgay, Runinga ya K24 Nairobi.